Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1? Karibu tena pa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Bana, by the way, msanii Kayumba aliyekuwa mshindi wa shindano la BSS kwa miaka kadhaa iliyopita akinyakua kitita cha shilingi milioni 50 za Kitanzania, ni miongoni mwa msanii ambaye ni fundi sana wa utunzi wa mashairi, lakini pia ni fundi wa kuimba muziki wa live, na hivi sasa anatamba na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Mama. Hasa wiki kadhaa zilizopita kulikuwepo na rumors kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii Kayumba kusaini ndani ya record label ya KingsMusic pamoja na msanii Beka Flavour aliyekuwa akiunda kundi la Yamoto Band. Mpaka sasa msanii Alikiba ambaye ni CEO wa record label ya KingsMusic bado hajathibitisha kuhusu taarifa hiyo ya wasanii hao kusaini ndani ya record label ya KingsMusic, but tumekuwa tukimwona msanii Alikiba akiwa busy na kuandaa project zake mpya, maana tangu achie ngoma yake ya Mshumaa iliyotoka mwezi Desemba bado hajaachia ngoma nyingine. Na siku chache zilizopita msanii Alikiba alifanya press conference na waandishi wa habari, lakini pia katika press conference hiyo msanii Alikiba hakuzungumzia chochote kuhusiana na issue hiyo ya wasanii hao kujoin ndani ya record label ya KingsMusic. Ngoja tusubirie kidogo, huenda tetesi hizi zikawa zina ukweli ndani yake, maana watu hawezi kuzusha tu, watu wanazusha taarifa baada ya kuwa walishapata fununu kuhusiana na mchongo huo, au sio? Hasa msanii Kayumba amefunguka na kuweka wazi hisia zake kwa mashabiki, lakini pia amewaeleza mashabiki the way ambavyo anamkubali mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Msanii Kayumba jana kupitia Friday Night ya East Africa TV ameweka wazi kuwa Alikiba anampa sapoti kubwa sana, tena sio sapoti ya maneno bali ni sapoti ya vitendo, na ameweka wazi kuwa kuna baadhi ya video zake za mtu mzima Kayumba ambazo mtu mzima Alikiba ndo katoa hela yake ya kushooting video hizo. Lakini pia msanii Kayumba amemwomba Alikiba kama atojali na ikiona nafaa amsaini ndani ya record label ya KingsMusic, yeye yuko tayari kabisa na hana kipingamizi chochote, na anamkubali sana mtu mzima Alikiba, lakini pia anakubali record label ya KingsMusic, na ndoto zake kubwa ni kusainiwa pale ndani ya record label ya mtu mzima Alikiba inayokwenda kwa jina la KingsMusic. Bana, hayo ndo maneno ya msanii Kayumba aliyotusanua kupitia kipindi cha Friday Night kinacholuka pale East Africa TV. Je, KingsMusic ni sehemu sahihi kwa msanii Kayumba kusaini ama sio sahihi? Niache maoni yako hapa chini, ni comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe ulipo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.